Sali. Oh baby, nikabidhi, nipe kibali.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava Bwana Bernard Paulo almaarufu kwa jina la Ben Paul ameweza kushangaza wengi baada ya kuonekana katika moja ya mahakama za mwanzo jijini Dar es Salaam akienda kudai talaka yake. Ben Paul amefungua shtaka hilo kwa ajili ya mke wake Bibi Anerlissa Muigai kutoka pale Nairobi nchini Kenya ili waweze kupeana talaka na maisha mengine yaweze kuendelea. Swali kubwa ambalo limeendelea kutrend katika mitandao, watu wanahoji kwamba kama we ni mwanamume, kwa nini tu usitoe talaka mpaka unaenda mahakamani? Lakini kuna vingi sana ambavyo vipo nyuma, watu wamekuwa hawavifahamu. Nadhani labda ndio sababu ya watu wengi kupelekea kuhoji kwa nini Beni ameenda kudai talaka mahakamani. Kama ambavyo unafahamu, Ben Paul alifunga ndoa na miongoni mwa warembo na moja kati ya mabinti wa matajiri wakubwa kutoka pale Nairobi nchini Kenya, mwanadada Anerlissa Muigai, na ni mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano muda mrefu, lakini mwaka 2020 rasmi wakaamua kuingia katika maisha ya ndoa. Lakini sasa hivi Ben Paul ameenda mahakamani ili kuweza kutaka talaka kati yake pamoja na mke wake bidada Anerlissa Muigai. Watu wanajiuliza nini kimempata Beni? Penzi limeingia shubiri mpaka kufikia hatua ya kudai talaka mahakamani, au ni kitu gani ambacho kimekuwa sababu cha Beni kwenda kudai talaka mahakamani? Kwa mujibu wa taarifa ambayo niliona Instagram, big shout out kwa Millard Ayo, ndiye aliyeandika kwa kuandika kwamba mwimbaji na star wa Bongo Flava Bernard Paulo almaarufu kwa jina la Ben Paul amefungua shauri la talaka mahakamani dhidi ya mke wake Anerlissa Muigai ambaye pia ni raia wa Kenya, ambapo kwa mujibu wa taarifa kutoka chanzo cha kuaminika kilichoongea na millardayo.com, shauri hilo limefunguliwa na Bernard Paul Mnyang'anya katika mahakama moja ya mwanzo jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, bado haijafahamika sababu za mwimbaji huyu kuamua kuivunja ndoa hiyo. Ben Paul na Anerlissa walifunga ndoa mwishoni mwa mwezi Mei mwaka 2020 katika kanisa Katoliki la St. Gaspar lililopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na watu wachache kutoka upande wa familia zote mbili pamoja na marafiki wachache wa karibu na familia hizo, yani marafiki wachache wa Ben Paul pamoja na Anerlissa. Sasa ikufikie tu taarifa hapo ulipo kwamba Ben Paul ameamua kuivunja ndoa yake pamoja na aliyekuwa mke wake Anerlissa, na kwa sasa yupo mahakamani katika moja ya mahakama za mwanzo jijini Dar es Salaam ili kuweza kutaka yeye na mke wake waweze kutengana. Na watu wanajiuliza, Beni umepatwa na nini? Mbona ulikuwa unaonekana sana unampenda Anerlissa? Kuna muda inasemekana mmeachana na mkirudiana mitandao inaaibishwa, yani mnakuwa watu fulani ambao kila mtu anatamani kuwa, mnajibebisha, mnaenda Zanzibar, mnaenda wapi. Vipi tena haya mambo yamekuwa mazito tena, tunaona umeenda mahakamani kudai talaka. Moja kati ya maswali ambayo watu wamekuwa wakicomment kwa kumhoji Ben Paul. Na kuna watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini tu Beni asitoe talaka. Unajua ndoa ambazo zinafungwa kanisani, tena akiwa katika imani ya dini ya Kikristo, asilimia kubwa kwa ninavyofahamu na ninavyoona huwa zinaendeshwa, kifo ndo kitawatenganisha. Huwezi kukompea na ndoa za Kiislamu ambazo hata mwanamke anaruhusiwa kuandika kwamba kuanzia leo wewe si mume wangu, ila anamlipa mahari yule mwanamume ambaye alimuoa, ile mahari ambayo alimtolea, ndoa inakuwa imeishia pale. Akiandika tu talaka, mke ana uwezo kabisa kusema mi fulani sio mume wangu katika imani ya dini ya Kiislamu. Lakini mume pia ana uwezo wa kumtamkia mara tatu, wewe si mke wangu kuanzia leo, ile ni talaka tosha. Lakini kwa upande wa imani ya dini ya Kikristo wenyewe, kama ulifunga ndoa kanisani ukafuata misingi ya dini hiyo, hutotakiwa kuvunja tu ndoa holela holela. Utaivunja kwa misingi ya dini kama ambavyo iliweza kufungwa. Na mara nyingi tunaona kwamba kifo ndio kitawatenganisha, lakini nyingi zimefungwa. Juzi kati hapa nimeona kuna ndoa imevunjwa na mahakama, ndoa ya walikuwa ni waimbaji wa Injili, wamekaa takriban ni miaka 21 bila kuweza kuingiliana kimwili, na ikabidi ndoa iweze kuvunjwa. Kwa hiyo kuna sababu pia huwa ambazo zinapelekea hata ndoa za Kikristo zinavunjwa, lakini naona nyingi zinavunjwa na mahakama. Hata hiyo ndoa ya hao waimbaji wa Injili ilivunjwa na mahakama. Ndio maana labda Ben Paul ameamua kwenda mahakamani ili kuweza kufungua shauri la kuweza kudai talaka, na ameamua kuvunja ndoa yake. Watu wanajiuliza ni kitu gani kimempata Ben Paul, Anerlissa amemsaliti au imekuwaje? Lakini ni swali ambalo linakosa majibu. Siku za nyuma hapo zilitoka story Tetesi kwamba Beni alikuwa akimsaliti Anerlissa, ndio sababu ambayo ilipelekea huko nyuma wakaparaganyika. Nakumbuka hata kuna kipindi Anerlissa aliandika kupitia Instagram page yake kwamba kuna mtu alimfuata kumwambia kwamba mume wako yuko live, lakini katika live yake anazungumza na wanawake. Unaona, anazungumza na wanawake, wanawake wanakuwa wanazungumza vitu fulani ambavyo ni nyeti sana, na ukizingatia ni mume wa mtu, kwa nini anafanya vile? Anerlissa akajisikia vibaya, akasema kama mume unastahili kumheshimu mke wako, na anatambua kwamba wanaume wa Kiafrika wana nidhamu sana, kwa nini anafikia hatua ya kuweza kwenda anaingia live na wanawake wengine wanaongea mambo ya ndani, inakuwa sio poa. Lakini baada ya stori zile kutrend katika mitandao, ikaja kuonekana kama vile wamewashushua watu kwenye mitandao, wakarudiana. Lakini pia hapo katikati nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2020, Ben Paul alibadili dini kama unakumbuka. Alitangaza kubadili dini kuingia katika imani ya dini ya Kiislamu, na alionekana kabisa kuposti mwenyewe akiwa msikitini. Alikuwa katika Masjid Maamuru Upanga jijini Dar es Salaam, na nakumbuka aliyemsilimisha kwa ile taarifa ambayo ilitoka, kwa sababu alishare kabisa kile cheti cha kuslim kutoka katika imani ya dini ya Kikristo na kuingia katika imani ya dini ya Kiislamu. Akachagua jina anaitwa Benham, sijui Benham kama nakumbuka, alisilimishwa na Imamu Isa. Sasa lile swali pia lilikosaga majibu kwamba Beni bado yupo katika ndoa na Anerlissa, mara amekuwa Muislamu na dini, huyu anakuwa Muislamu, huyu anakuwa Mkristo, hapo kuna ndoa inaendaje? Lakini tena hapo katikati wakaja wakarudiana, tukamuona Beni akatoa wimbo, Anerlissa akawa video vixen, video queen kwenye ile video yake, wakaenda Zanzibar, wakawa wapi, wakasema hawawezi kuachana. Ila sasa Beni ameenda mahakamani kwa ajili ya kudai talaka yake. Moja kati ya story ambazo zinazungumzika sana, watu wanahoji kumbe na wanaume huwa wanadai talaka. Yakikushinda, kwa nini uendelee kukaa sehemu ambayo unahisi hauna furaha, haikustahili kukaa maisha yako yote? Kwa hiyo ndio hivyo, Beni ameamua kujitosa. Na siku ya leo Ben Paul ameonekana akiwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule jijini Dodoma. Moja kati ya utani ambao umeendelea kutrend katika mitandao, watu wanasema kwamba Beni ameamua kukimbilia bungeni baada ya kuona hapati labda haki au vitu gani, watu wanakuwa wanatania vile, lakini nadhani alienda tu katika kama mmoja ya wageni wa bunge kwa siku ya leo. Lakini utani wa Instagram ulikuwa hivyo. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba amepeleka muswada wa kugawana mali bungeni. Mwingine alitania akasema huyu naye hajamalizana na talaka yake tayari yupo bungeni. Mwingine alihoji akasema talaka yake kashapewa lakini au ameenda tu mahakamani. Kuna mwingine alisema kwamba naomba spika amchape huyo vibao vitano alafu atoe maelezo mbele ya bunge kwa nini anataka ndoa yake ivunjike, na niliu huyu akaa kama vile ametoa neno fulani kali. Komenti nyingi zilikuwa zikitania kwamba Beni hajamalizana na swala la talaka lakini tayari yuko bungeni, sijui ameenda kufanya nini bungeni, wakawa wanahoji vile, lakini nadhani ni mgeni tu kama wageni wengine ambao huwa wanahudhuria bunge. Swala la talaka lipo mahakamani, tusubiri tuone kesi yake itaendaje, ataamua kushare katika mitandao, labda waandishi wa habari wakimuuliza ataweza kuwajibu au itakuwaje. Kubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kufahamu mengi pale ambapo tutaweza kuupata undani wa sakata hili la Ben Paul kudai talaka mahakamani. Moja kati ya watu ambao pia walicomment au walisikitishwa na jambo hili ni Lulu Diva. Kupitia Instagram page yake aliposti picha yake na kusema kwamba ila haya mapenzi hayana adabu, mimi niko single ndio nataka kuingia, mara nasikia ndugu yangu Ben Paul anadai talaka, anataka kutoka. Sasa nifanyeje? Niache au niendelee kutafuta mpenzi? Ilikuwa ni moja kati ya comment ambazo alihoji ndugu yetu Lulu Diva. Lakini Mwijaku pia alitia chumvi katika jambo hili na kusema kwamba hamna mtu anapenda kuwa single. Kuwa single sio kwamba mtu hujui kupenda. Sababu kubwa ni kuchoka kujitoa kwa mtu halafu mwishowe unapata maumivu. Inachoka kuamini na kupenda sana mtu, mwishowe inaishia kusalitiwa na kuumizwa moyo. Inachoshwa na inaumiza sana kujali, kuheshimu na kuonyesha uaminifu, lakini unaambulia kudanganywa na kupigwa danadana. Inachosha kuwa na mipango mingi ya mbali na mtu ambaye lengo lake ni la muda mfupi. Hivyo kabla hujamjaji mtu na kumwita majina mabaya na kumlaumu katika msimamo wake wa maisha, hebu fikiria kwanza ni nini kimemfanya awe hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni comment ya Mwijaku, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa Comment pale, oh, Beni ndio amemzingua Anerlissa, Beni sijui ndio mkorofi, anaenda kudai talaka mahakamani. Kwa nini? Kwa nini wasikae wakayamaliza? Yaweza kuwa labda wamekaa wakashindwa kufikia mwafaka katika kuyamaliza kawaida, ndio maana labda akafuata misingi ya sheria. Kwa hiyo wache tuone itakuwaje, lakini taarifa ikufikie kwamba Ben Paul amefungua shauri mahakamani ili kuweza kudai talaka kati yake na mke wake Anerlissa Muigai. Sasa da, mambo ni mengi, muda hautoshi. Hiyo ni taarifa ambayo niliona si mbaya tukusogezee wewe kama mtazamaji wetu uweze kujua ni kitu gani kinaendelea. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.